Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na moja ya posti ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Juma Lokole ameweza kushare picha za mwanadada mlimbwende Hamisa mwana wa Mobeto na kuja kuandika moja ya caption ambayo amemsifia Hamisa Mobeto, jambo ambalo limepelekea mashabiki wa Hamisa Mobeto kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na posti hii ya Hamisa mwana wa Mobeto ambayo ilipostiwa na Juma Lokole. Juma Lokole amekuwa akimzungumza kwa ubaya Hamisa mwana wa Mobeto, lakini kwa wakati huu amekuja na kumsifia Hamisa Mobeto. Kiukweli kwenye moja ya picha hii Hamisa Mobeto amependeza kinoma noma, amependeza kinoma noma, yani amedamsh kweli kweli, jambo ambalo limempelekea Juma Lokole kuja kutia neno lake kwenye moja ya picha hii. Juma Lokole yeye alikuja akasema kwamba Hamisa Mobeto, akaweka emoji za makopakopa. Hamisa Mobeto akaweka emoji za makopakopa. Huyu ni dada yangu tu jamani, huyu ni dada yangu tu jamani, msimalize maneno pumbavu. Yani Juma Lokole amekubali kwamba Hamisa Mobeto ni dada yake. Maneno yote ambayo huwa anayazungumza tu ili mradi azungumze, lakini anamkubali kama dada yake, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na moja ya posti hii ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulishasema unampenda, sema ni mazingira yanakubana tu. Naambiwa Juma Lokole inaonekana kabisa anampenda, sema mazingira aliyopo Juma wa Lokole yanambana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, kuwa makini unamposti sana Hamisa, bosi asije akakuhamishia Chunya FM. Juma Lokole, kuwa makini na hiki ambacho unakifanya. Juma Lokole, kuwa makini na posti ambazo unaziposti kuhusu Hamisa Mobeto, bosi asije akakuhamishia Chunya FM. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila mwenyewe kashasema walimwengu anawamudu. Wa kwanza ni wewe Juma, kakumudu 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 sana mwenyewe mpaka umeshusha silaha chini. Hamisa Mobeto walimwengu alidai anawamudu, wa kwanza ambaye anamumudu ni Juma wa Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazuri sana, sema hizo outfit kametokelezea kama kahudumu kamochwali. Oh, tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umemshambulia lakini umeamua kushusha silaha chini Juma. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba taratibu dawa inawaingia, sema mkiwa marafiki mtapendeza sana. Taratibu dawa imeanza kumwingia Juma Lokole, sema wakiwa marafiki watapendeza sana. Hamisa ni maji usipokunywa utayaoga jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tako liko juu ya mgongo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba umaskini mbaya sana jamani, aisee, hizi pisi tumeumbiwa sisi kabisa. Umaskini ni mbaya sana aisee, hizi hawa warembo tumeumbiwa sisi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa naomba no ya mganga wako, Hamisa naomba no ya mganga wako, akaweka emoji za kucheka. Sio Juma yeye mjuaji sana. Mganga wa Juma anasemekana ni mjuaji, lakini asante Juma kwa kushiriki, lakini siku hizi nakupenda sana wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msifie hadi raha, ndio maana unawaumizaga vichwa. Uendelea kumsifia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa unampenda, sema unajifanya mnafiki. Inasemekana Juma Lokole kitu ambacho kinambana ni sehemu alipo, position aliyopo.
Ndio maana inaonekana kama vile hamjali, hampendi mwanadada huyu ambaye ni Hamisa Mobetto kwa sababu tu ya kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto na Diamond hawako vizuri, na Diamond Platnumz ni bosi wake na Juma Walokole.